Tumekutana kwa minajili ya kumzawadia mchezaji wetu wa michezo hii ya betting ya Mr. Abdulaziz Ibrahim. Yeye ni mkazi wa Tabora, eneo linaloitwa Sikonge. Amekuwa ni mchezaji wetu wa betting na sana sana mwenyewe anasema anapenda kucheza jackpots. Na jackpot yetu sisi inavyoanza inaanza na shilingi milioni 200, lakini kila wiki imekuwa ikiongezeka. Kuna neno ambalo tunalotumia kwamba kunakuwa na increment ya asilimia fulani ambayo inakwenda kidogo kidogo na kukua hadi sasa imefikia milioni 521,471,360. Ni hela nyingi sana. Na walichokuwa wanachohitajika kufanya wachezaji ni kutabiri matokeo ya mechi 13, uzipate zote 13 kwa usahihi kabisa kama ambavyo zitatokea uwanjani. Ni rahisi kucheza michezo hiyo ya betting kwa upande wa jackpot, kwa sababu kwa wapenda mipira, na hapa ndipo wanapotupelekea kwamba betting ni skill game, sio patapotea, ni skill game. Ni watu ambao wanaojua mipira, wanaojua nguvu za timu ambazo zinazocheza na kwa hali hiyo ndio maana unakuta kwamba betting ambayo ni wanaita ni interactive games ni michezo ambayo inawafaa sana wapenda michezo, hasa mpira wa miguu. Na huyu bwana ataelezea habari zake, lakini kwa mujibu wa mazungumzo tukifanya naye ni kwamba amekuwa ni mchezaji wa mara kwa mara, amekuwa akicheza sana, na kutokana na ushindi huu yeye atalipwa shilingi milioni 417,177 na ni shilingi milioni 417,177,488, na hizi zinatoka katika zile milioni 500 kwa sababu analazimika kulipa kodi serikalini, na kodi ambayo atailipa, na hii mimi nataka nikupongeze kwa uzalendo, kwa sababu umechangia serikali milioni 104 200 293,872.
Naam.
Ni hela nyingi sana, naweza nikasema kwa mtu wa umri wako na kwa kupitia mchezo kama huu kwamba sasa umeweza kuichangia Tanzania, na hela hizi naamini kabisa zitakwenda kusaidia shughuli nyingi sana za kimaendeleo kwa Watanzania wengine.
Naam.
Hivyo nikupongeze sana kwa kucheza kwako, lakini vile vile nikupongeze kwa kuweza kusababisha serikali kuweza kupata milioni 104 kutoka kwako wewe.
Asante sana.
Na kwa hali hiyo labda tuseme hivi, sasa hivi jackpot imeshafikia milioni 218. Baada ya huyu bwana kula tumeiseti upya. Tulianza na milioni 200, inaendelea kupanda. Na sheria hazikuzuii kuendelea kucheza. Kesho unaweza kuja tena kutoka Sikonge, huwezi kujua.
Naam, inshallah.
Mungu akipenda. Na kwa hali hiyo tuseme hivi, nitoe rai na mwito kwa Watanzania. Betting ni sawa sana kuwekeza. Na kushiriki katika jackpot ni sio ghali sana, ni shilingi 2000. Unaanza 2000, lakini kuna variations, kuna utofauti ndani, kuna unaweza ukacheza double chance ikakuongezea nafasi na kadhalika. Lakini sisi naweza nikasema ni kampuni pekee inayoongoza kutoa jackpots nyingi kwa wachezaji wetu. Na kwa hali hiyo naweza nikasema kwamba Watanzania wajitokeze kwa wingi sana waweze kucheza na wawekeze katika betting, kwa sababu ni mchezo ambao kwanza unakupa burudani, unakupa starehe, lakini wakati huo unaweza ukachance kupata zawadi, na kikubwa zaidi unachangia katika mfuko wa serikali kwa kutoa kodi. Hivyo nimalizie kwa kusema asante sana kwa kuja na hongera sana kwa ushindi wako huu.
Shukrani. Asalamu alaikum.
Kwa majina naitwa Abdulaziz bin Musa Ibrahim. Mimi ni mzaliwa wa Musoma mkoani Mara, ila kazi zangu nafanyia Tabora wilayani Sikonge.
Waangalie wale.
Naam. So mimi ni mtu wa maabara afu ni mfamasia. So kucheza jackpot sio mara ya kwanza, mimi ni mzoefu, huwa nacheza sana. Japo huwa sikati tamaa, huwa nacheza kadiri mimi kufatana na kiwango nilicho nacho, inshallah naweka, nikikosa inshallah namshukuru Mungu, sikati tamaa. So ndo kama hivyo nilianzaga kucheza jackpot, yani nina zaidi ya mwaka mmoja hivi. Hizo siku zingine nilikuwa nacheza nomo kawaida, magoli, double chance, ila inshallah nilikuwa nakula 30,000, 10,000, natafuta hela ya kubetia. So nilivyoona hii hela imeongezeka, nikasema inshallah ngoja niongeze dau, nikawa na beti 50,000 ikaharibika, nikaja nikabeti 40,000 ikaharibika yote, nikaja nikabeti 30,000 ikaharibika yote. Inshallah alhamdulillah, wiki iliyofuata ambayo ilikuwa tarehe 21 kwa 22, ile siku niliweka 20,000. Nikasema ngoja tena nijaribu, sikati tamaa. Niliweka 20,000, nikakaa kabisa makini karibia masaa mawili nachambua ile mikeka. So alhamdulillah ile mikeka nilivyoiweka, kesho yake sikuifuatilia kabisa, nikaipotezea. Nikasema nishaga zoea mimi mikeka yangu inaharibika, so ngoja niachane nayo hata nisifuatilie. Kesho yake tarehe 22 Jumapili, nikaamka sasa nikaangalia zile rekodi zangu, kuangalia nikakuta mingine nimekosa yote 9. Ule wa 10 ndo nikawa nimepata game zote 6. Nikasema hivi ni kweli au mbona sielewi? Nikaacha tu hivyo hivyo. Kweli dakika 16 Napoli akafunga goli, dakika 25 Napoli tena akafunga goli. Nikawa sasa naomba tu mpira uishe ili niangalie matokeo. Kwenye yale matokeo kwa kweli sikuamini, nikasema hata kama nikishinda hizi game zote 13, Mwenyezi Mungu nijalie, nisaidie, niwe mimi mwenyewe, tusiwe wengi. Hii milioni 500 hii jamani naisikiaga tu, yani wengine wanakula mara hivi na hivi. Da, Mwenyezi Mungu nijalie. Kweli ule mpira ukawa umeisha. Sasa nikawa nimeshikilia simu naangalia hivi kweli watanitumia SMS au uongo. Kakaa na simu hadi saa 7 na dakika 22 nikaona SMS hongera. Kwanza yani sikuamini. Yani nikasema alhamdulillah, ikabidi tena nishike uzu niende nikaswali. Nilivyomaliza hapo nikasema nasikiaga wengine wakishinda wanapigiwa simu asubuhi. Nikasema ngoja niwe na subira, watanipigia tu kama kweli nimeshinda, labda sio mimi. Kweli ilivyofika mida ya saa 4 wakanipigia simu. Hongera Abdulaziz, uko wapi? Nikajitambulisha, nikawaelekeza. Yani pale nikawa bado sielewi, yani siamini hivi kweli ni mimi, ila alhamdulillah hadi leo niko hapa. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu